Najiuliza jamani, kuna nini? Au hivi vitu naviona mimi tu? Sasa siku moja yule baba akaniambia hivi, leo utaenda dukani katusaidie. Yule mama akasema hapana, huyu ni wa nyumbani, kama unataka aende dukani tafuta msichana mwingine akae huku nyumbani, huyu aende dukani. Yule baba akawa anasema nimempenda sana huyu dada, yaani anaonekana damu yake iko vizuri sana, nimempenda. Kwa hiyo anataka atumike huku dukani. Yaani dukani tulivyofika, yaani hata chai hamwezi mkainywa, hata chakula cha mchana hamwezi kula, ni bize bize bize. Yaani kama unasikia watu wanaouza, kama ni kuzimu, huyu alikuwa ni kuzimu moja. Yaani nikwambia hivi, huyu hujakaa sawa, huyu anasema nataka seti 12, huyu hujakaa sawa, anakwambia nataka viti sijui 40, huyu yani mnauza mpaka unasikia akili inafanyaje. Kumbe katika kwenda pale yule mzee, yani yeye amekaa tu kwenye kompyuta pale anasubiri yale mauzo. Yani unatupia tu pesa yeye, nyinyi mnaendelea na kazi. Yeye anatoa risiti tu hapo. Kumbe kuna kitu anakiangalia. Akawa ananiangalia sana. Yule mama sasa akawa anasemaje? Yani Naomi asiendelee kukaa huku bwana. Naomi akae nyumbani. Yule baba anasema hapana, Naomi lazima akae hapa dukani. Sasa katika tembea yangu natoka kule dukani nimebebelea viti. Yaani nimepauka hatari, kazi sio kazi. Asema mama mmoja akaniambia, nikasikia kama wanamsema. Sema yule baba anauza lakini anamsukule pale, watu wanamuona msukule. Asema anamsukule pale pale dukani kwenye mlango wa duka. Sijui ndugu yake yuko anaita wateja hivi, yuko anawaita wateja hivi. Akifanya hivi wateja wanajaa wa magari, wanatoka wapi, anakuja kuchukua mahali pale vitu. Maisha yaliendelea, lakini cha moto nakipata sio cha kawaida. Unaweza ukawa umelala, unahisi kama kwenye kitanda pale umelala na mtu mwingine. Yaani unaona kitanda nafasi inakuwa ndogo. Ukiangalia mbona niko peke yangu? Muda mwingine nalala na wale watoto wakiwa wamekuja. Lakini mateso yalikuwepo. Njiwa waliendelea kunifuata sana. Chakula hichi yani kula tunakula, lakini sasa usiku ikifika, yani mimi nilikuwa silali, nilikuwa naona vitu vingi sana, vilimbwanga vya ajabu. Mara unasikia kama mtu anacheza mpira pwa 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 mle ndani, yani kama vile unavyoona mpira unaurusha, unalia pa pa pa, anapiga mpaka kwenye bati, alafu wao hawasikii. Vitu vyote hivyo navisikia mimi. Na mwingine sasa, kama kuna siku nilikuwa nimelala sebleni, nikaona yule mtu anayekuja ananichungulia, akaja kabisa, sio kwamba nilikuwa nimelala, kama namuona, akaja akakaa kwenye sofa na yeye. Mara TV ikazimwa, nikizima mara inawashwa, ikiwashwa nikiwa nimewasha mara anazima. Yaani vituko vikawa vituko, ila nikitaka kusema yani naogopa sema sijui itakuwaje. Basi siku moja sasa nikawa nimezoeleka pale, nikapata mdada mmoja naye alikuwa anafanya kazi za ndani, nikawa namuelezea yani mimi napitia shida, hii nyumba yani ina vituko. Akaniambia kwani wewe hujui? Uliza Ifakara nzima, umjui huyu mzee? Ni hatari, ni hatari, anatoa kafara, sio kitu cha kawaida. Na wewe hapo ukiendelea kuna nia hapo, akikupenda unakufa. Yaani alivyosema hivyo nikakumbuka kweli ile siku dukani alikuwa ananing'ang'ania sana. Yaani alikuwa na mambo ya ajabu sana. Paka unakuta kama usiku ukija kuchungulia pale dirishani unakuta paka wamepangana. Wamepangana sio ya kawaida. Wengine anacheza rede, wengine anakunywa soda, wengine mkiweka soda humo unakuta zimenywewa, mara chakula wanakula, mara vyombo wanachezesha, mara wanapanga, yani vitu vya ajabu wanavifanya. Halafu watu wameng'ang'ania kwenye dini.
Hawataki kabisa mambo ya kuokoka. Ni dini tu, wameng'ang'ana na dini, wanaenda kwa waganga. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, ina maana wakati ya watu wote wenye maduka, mbona wanauza sana? Wanauza, yani ukienda dukani pale, kwa mfano umeenda umevaa nguo imechakaa, unashangaa na kuambia, kwa nini umekuja umevaa nguo kama hiyo? Ingia mle dukani, mwambie yule muuzaji akununulie, akuchukulie. Wewe fulani mpe nguo huyu. Yani kumbe lengo lao ni kwamba waniteke ufahamu ili nife, wanitoe kafara, sasa nisimame pale na mimi niwe nashughulika. Lakini walishindwa. Basi nikaja nikaumwa. Yaani niliumwa kichwa, sijawahi kukiona kichwa. Kichwa kiliniuma kiasi kwamba kunyenyuka kitandani siwezi. Yaani kichwa nilikuwa naona kama hichi kichwa, huu uso wote unataka kuanguka chini. Nikatamani nichukue nani kamba nifunge ili kisiwe kikawa kizito alafu kinagonga kichwa. Yule mzee akasema anaumwa, wakasema yeye anaumwa, mpelekeni hospitali. Nikapelekwa hospitali, lakini hapana. Yaani hata kama mtu akikwambia bure kuishi hapo huwezi. Huwezi, japokuwa amepewa mali, yani huwezi, kwa sababu misukule nilikuwa napishana nayo. Watu tu nakuta umekaa anakuchungulia. Yaani unaona hichi kimvuli hichi kilikuwa kinaonekana bora hivi, kinaonekana kwa mbali, kinaonekana kama hivi mtu kabisa, kama ni mwanaume unamuona anakuja nakaa kule. Kumbe kule store ndo walikuwa wanatoka, ndo walikuwa wamefuga wengi, walikuwemo kule. Maana siku nikienda kufanya usafi kule store ndipo vilimbwanga vinatoka sasa kule, watapishana, mara anakuja nakaa, mara kidogo anakuchungulia, mara anacheka. Nikitaka kumwambia yule mama sikia, nasema yani roho kama vile inanizuia, nazuia usiseme. Kila nikitaka kusema hivi watoto wakawa nasema yani sisi huku waga nacheza tu, wanacheza, ila sisi waga tunalala. Maana dirishani utakuta paka ameingia, ameingia kabisa, ameingia pale dirishani anawachungulia, anawaangalia. Sasa na dirisha mmeroki, lakini unakuta kwamba hilo dirisha ni la kioo, kafunguaje? Mapopo yanaingia humo, yanafanya viajabu, yani wanafanya vitu vilimbwanga. Sisi kitu ambacho kilikuja kuniumiza sana ni njiwa. Njiwa walikuwa wananifuatilia sana, yalikuwa ni majini. Yani yanakuja hivi, damu inatoka, damu natoka damu, alafu ana jicho la kukazia. Yani njiwa alikuwa ananiangalia jicho mpaka najisikia kizunguzungu. Njiwa walikuwa wananiwinda kila mahali. Sasa siku moja nilikuwa napika chakula napeleka dukani, niko kwenye baskeli. Bahati mbaya sasa, yani nilikuwa niko barabarani, lakini huku nyuma sikujua kama kuna gari, haya magari makubwa ya mizigo yenye matairi mengi, kumbe yana upepo, yanavuta. Yanavuta sana yale magari ukipishana nao karibu. Sasa waliposhindwa zile mbinu zao zote kucheza vilimbwanga vyote, mara kwanza niliamka kwenye nyumba humo nimepigwa chale. Wanipiga chale hapa. Yaani zilikuwa zinatoka hapa mpaka hapa. Na zile chale zilikuwa mbichi kabisa. Yaani nikuja kushtuka wakati naenda kuoga bafuni nasikia maumivu, kuangalia chale zinatoka nani damu. Nikasema nani aliyenichanja jamani? Nikaenda nikamwambia yule mama, kaniambia hivi, kalete majivu nikusugue. Nikija nyumbani nitakusugua na majivu. Alipokuja kutoka dukani akakuta mimi nishajisugua, akaniongezea mengine, akaniwekea na mafuta ya taa. Akasema majivu, sumu yoyote haiwezi kukuzuru. Nikasema lakini humu ndani kuna mchezo mbaya. Aliposema hivyo hata hakunifuatilia, akasema Mungu tu atusaidie. Lakini mume wake anaonekana alikuwa yani yuko kuzimu kabisa. Yani alikuwa ni mpole, ni mnyenyekevu, lakini sio unyenyekevu ule. Ibilisi siku zote hujifanya mwelevu. Nyoka hujifanya mwelevu kabisa, kumbe ni mbwa mwitu. Siri zozote zinazotokea mle. Maana yule dada aliniambia kwamba huyu baba anatoa kafara ndugu zake. Ndugu zake Anawatoa kafara. Ndio maana kwa mwaka utasikia wamekufa. Kwa mwaka lazima afe. Kwa mwaka lazima afe mtu. Ataanzia mke kama alikuwa ameoa, atakufa, atakuja. Yaani wanakufa, wanakufa. Kumbe yeye yupo mtu mmoja tu anapowaua na wasimamisha pale dukani. Kwa hiyo wale wenye macho walio wa Mungu wanaojua kuomba walishawahi kuona. Na ambao tu wanatumia nguvu za giza wengine wanawaona wale misukule. Wako pale wanawaita. Basi ilivyofikia hapo sasa nikasema acha nirudi nyumbani. Nikamwambia acha nirudi nyumbani. Sasa naondoka, maisha yatakuwa magumu, wewe endelea kukaa. Nikasema hapana. Hapana. Sasa nilivyonusurika kugongwa na gari, maana niko napeleka chakula dukani, chai napeleka, cha mchana napeleka, naenda na baskeli. Sasa gari lenyewe likapita hivi, mimi nikapita hapa, likanivuta, yani nikasogea kwenye matairi, halafu tena nikarudishwa huku. Ninakwenda na baskeli nanivuta, watu wakashika vichwa wakasema mama yangu anakufa huyu. Mimi nikapita, yani linanivuta, yani kama kuna mtu alikuwa ananisogeza hapa, alafu huku nikisogezwa, alafu kuna mtu ananisukuma huku, mpaka mwisho nikatoka. Sasa mara ya tatu, yani nilivutwa mara ya pili na mara ya tatu nilivyosogezwa kabisa, nikaona kabisa baskeli imeingia kwenye tairi, yani tairi inakuja hivi, yani imeingia kwenye wima. Ndipo nilisikia kama mtu amenisukuma, akanisukuma, nikajikuta ninaenda huko, naenda kugonga huko mavitu ya watu, naanguka huko huko na mavyakula. Nikasema hii sio kazi. Takufa. Nikasema acha nirudi wapi? Nyumbani. Nimechoka. Sasa ona shetani, yani nilikuwa nikisema naacha kazi, shetani analeta kazi. Yani naacha kazi, hata nyumbani sifiki, nimeshapata kazi. Na hizo kazi hazitokani sasa na Mungu, ninakuwa ni za mapepo. Basi nikapata kazi tena. Nilivyopata kazi hizo hizo za ndani, nikarudi, nilikuwa narudi huku ndo nikaenda Dar es Salaam. Kutoka Morogoro nikaenda Dar es Salaam. Nikapata kazi sasa, hizo kazi za ndani. Masharti na vigezo, hakuna kucheka na mtu. Yaani hakuna kucheka na mtu kwenye nyumba ya mtu. Usicheke na mtu kabisa. Watoto wanaambiwa jitenge mbali na huyu dada. Kwa hiyo chakula pale, kwanza nilifika hapo, chakula kama kimebaki utakunywa chai, kama hakipo basi alisema nachemsha vichwa vya dagaa. Kwa hiyo nilikuwa nashindia vichwa vya dagaa na mchana nachukua vichwa vya dagaa. Wale dagaa tunakuwa tunamenya wakiwepo Jumapili, tunatoa vichwa. Vile vichwa havimwagwi. Kwa hiyo wao wakienda kazini, hivyo vichwa ndo nachemsha, ndo chai, ndo supu hiyo. Alafu vile vichwa ndo nakula mchana. Sasa alikuwepo pale kwenye nyumba ile, alikuwepo mtoto wa shemeji yake. Yule mtoto alikuwa anateseka sana. Sasa yule mama naye alikuwa ni Mchaga vile vile, kuwa na roho ngumu. Mwanaume alikuwa ni Msukuma. Sasa yule kijana akifanya, watoto hawa wakifanya kosa, anagombezwa huyu kijana, kalikuwa kameshakuwa form 2. Kwa hiyo yule kijana hivyo alikuwa karibu na mimi sana, alikuwa ananipenda sana. Hivyo shida zake zote alikuwa ananiletea. Dada, mimi nimeambiwa 1 2 3. Sasa nikawa nasikia na jinsi anavyomtukana. Siku moja yule mtoto akaishiwa nini mafuta. Sasa alivyoishiwa yale mafuta, akaenda akachukua mafuta kwa watoto wenzake kule. Yule mama akasikia, unaingia chumbani we jambazi mkubwa. Kwanza ngoja nikwambie, baba yako amekufa hata hana gari. Na hili gari ulipandi, mtu anaenda kanisani. Ndio maana unaambiwa dini haikusaidii, kikubwa ni kuokoka. Yaani ujiulize, mtu wa dini huyo anaenda kanisani, anaenda anamtukana mtoto wa mwenzie, anamwambia baba yako amekufa hana gari na usipande hili gari, jambazi mkubwa. Hivyo unaweza ukaenda kuomba maombi yakasikilizwa. Yaani unamsimanga ambaye amefiwa na babake kisa tu gari. Kwa hiyo yale maisha kwa kweli sikuyapenda. Hivyo yule mtoto alikuwa sana karibu na mimi. Kwa hiyo tukawa tunaambizana kwamba kabla hawajaja kutoka kazini, chakula ninapika mapema, Tunapakua chakula, tunajifungia kwenye chumba na yule kijana, tunakula haraka haraka, alafu tunanawa, tunaosha na ile sahani tunaweka, tunasubiri kwanza wakishakuja sasa, yani wakiwa wanatoka kazini wakute chakula mezani. Ndio sheria ya pale. Na ukiingia mle ndani hakuna kuzungumza chochote. Yaani hakuna kuongea na wale watoto. Baba mtu, mama mtu ni salamu, shikamoo, marahaba, basi. Yaani baba wa familia usipakue chakula bila baba wa familia. Kwa hiyo baba wa familia anaweza akakaa jinsi anavyojisikia, akitaka leo mle saa 7 mtakula. Yuko anaangalia mpira, mpira ni yeye, mpira na chakula kimeiva mapema. Hajui kama mimi hapa naamka mapema kwa ajili ya kuandaa wale watoto, kufanya kazi zingine, alafu ananiachia mtoto mdogo. Kwa hiyo sasa yule mama akasema kanuni ya hapa watakula hawa watoto kikishaiva, alafu sisi wengine tutasubiria mpaka baba. Sasa baba atakuja pale, yani watu wenye pesa jamani, Mungu atusaidie. Awasaidie kabisa. Kawa na pesa ukakoswa unyenyekevu, kwa kweli ni mbaya zaidi. Kwa hiyo atakaa pale kwenye mpira, mara anatoa anaangalia movie, mnasubiri mtu basi aingie mezani pale apakue kwanza na nyinyi ndio mfuatie. Hakuna, atachoka, atalala pale, anapitiwa usingizi. Anafanya yani vitu vya ajabu ajabu tu. Mpaka sasa akiona sasa muda kwamba yeye ndo ameguswa. Hata TV ilikuwepo. Maana ile wakati ule nilikuwa sijaokoka. Hakuna kugusa TV. Hakuna kabisa. Yaani unakaa hivyo hivyo kama vile shetani, shetani sio shetani. Hakuna kuongea na mtu yoyote. Kwa hiyo yule kijana, yule kale kavulana, kaka ananiambia, yani hapa baba. Yani anasema baba, jinsi wanavyonichukulia na jinsi wanavyokuchukulia wewe. Yaani maisha unayoyaishi wewe msichana wa kazi na mimi ndio nayoishi. Kwa sababu hao watoto wengine wanasoma shule za private, lakini mtoto wa kaka yake anasoma hizi za kawaida. Hao watoto wanaondoka wamekula kama ni nani vitafuno vile vizuri. Yule mama alikuwa amefuga makuku, mayai yanaletwa tu ya kutumia pale, wanakula watoto. Mimi na yule kijana tulikuwa yani akisaga juisi yule mama anaandaa juisi kikombe cha mume wake, cha watoto wake. Watoto wake walikuwa wanne. Anaviweka hapo vikombe, anasaga juisi nzuri sana. Anawamiminia wanakunywa, na nyingine anaweka kwenye jagi. Sisi na yule kijana anatafuta maembe yaliyooza. Alikuwa anatafuta maembe kabisa, unaona linakatwa linatoka funza. Yaani funza wanarukaruka, anaweka humo kwenye nani, kwenye blender mle. Anaweka humo, hakuna cha sukari, ndugu mtazamaji. Hakuna cha sukari. Yawezekana unayo hayo maisha, yaache. Acha kabisa, tafute mbingu. Tafuta mbingu. Yaani haya yote tutayaacha, tafuta mbingu. Anayasaga hivyo hivyo maembe yaliyooza, anachanganya humo humo, maji anachukua machafu hayo, anaweka. Alafu anatujazia. Hakuna cha sukari. Utasikia unaitwa Naomi, wewe Jaki wewe, njooni hapa. Mnaenda mnakimbia. Mnaenda mnapewa maji yale majuisi, yani unaona kabisa vifunza japokuwa ameblendi hajachuja, yale mafunza mengine yamekatika vipande tu. Kunyweni, fanyeni haraka, hakuna kumwaga hiyo juisi, tunakunywa. Matumbo yana, I say, tumbo lilikuwa linanisumbua. Yaani unahala mpaka nikaja nikazoea, nikaona kitu cha kawaida. Kwa hiyo akija na matunda, anahakikisha matunda mazuri, anatengea familia yake, anakula yeye na mume wake. Au kama ameenda shambani amekuja na kuku, amekuja na kuku kwa ajili ya nyama, maana Jumamosi alikuwa anaenda sana kule shambani. Anakuja na kuku hata watatu, wanne. Alikuwa na banda kubwa sana. Yaani kwa siku anaweza akauza kuku 5,000. Kwa siku anauza kuku 5,000. Bado ni mfanyakazi wa serikalini. Na mwanaume naye ana cheo chake tena kikubwa. Basi akija na kuku, utaona anapika wale kuku, anaweza akasema hawa kuku tuwachemshe wawili tuweke kwenye friji, mmoja ndo tunatumia pale. Sheria, yani kwamba kuku watoto watakula kuku wazuri. Wewe ukikutana na shingo hiyo hiyo. Kwa hiyo ndo maisha ambayo tulikuwa tunaishi pale.
Lakini vichwa vya dagaa ndo nilikuwa nakula sana. Wakienda shule ndo chai yangu. Kama akijabaki chakula ndo hivyo, kikibaki nakula. Kisipobaki vichwa vya dagaa nachemsha. Chai yangu ni ugali huo huo, naweza nikaula asubuhi nikalewa, ugali unalewesha. Alafu naamka mapema, alafu nakula ugali, nalewa. Kwa hiyo nakuta nafanya haraka haraka kazi zangu zote ili wakija kuniacha chai yangu na nishajua ni vichwa vya dagaa, nikishakunywa nalewa, nalala. Nakaa na yule mtoto wake. Lakini hakuna siku ambayo nilitamani kwamba au nichukue uji wa mtoto wake ninywe, ilikuwa ni mwiko. Nashukuru Mungu, yani aliweka roho kwamba japokuwa utapitia magumu lakini hutatamani cha mtu. Nilikuwa sitamani. Yani hata kama wenda tu nizidiwe njaa ndo nitachukua kile ambacho ni cha watu wazima, lakini sio chakula cha mtoto. Maisha yaliendelea pale. Yule mama kaniambia hivi, sasa nije nikubadilishe wewe, ukakae kule shambani unaangalia kuku. Mimi nataka nihame, nimwache huyu mwanaume nihamie huku shambani, ila wewe nataka nikutumie kwenye biashara yangu. Akasema hapana, hapana, maana tu nilijua huko nikipelekwa natolewa kafara. Kwa sababu sio kwamba alikuwa amesimama kwamba ameokoka, hapana. Alikuwa anapenda ili movie hizi channel za TB Joshua, sijui alikuwa anamsikiliza mo nini huko. Kwa hiyo alikuwa anapenda asubuhi utakuta kafungulia. Sasa hata kupokea pokee, maana hakuna wanaohubiria dhambi hapo. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Basi maisha yaliendelea sana hapo. Sasa mtoto nilimkuta pale, mtoto wake alikuwa na yeye ana ugonjwa wa utapiamlo. Yule mtoto sasa akawa yani akikaa kwenye poti anaweza akaijaza tu choo chake. Akasema yani, dada, ukiweza kumlea huyu mtoto yani kwa gharama yoyote nitakulipa mshahara wote. Yani anaahidi halafu atimizi. Kamwambia Mungu ndo anaweza. Japokuwa nilikuwa sijaokoka, lakini huyu Mungu nilikuwa namtaja taja sana mdomoni. Basi kwa sababu nilianza kulea watoto toka wakiwa wachanga, kwa hiyo najua mbinu ya kulea watoto. Hata kama ni msumbufu kula atakula tu, hatakula. Kwa hiyo nilikuwa natumia kwamba akiondoka asubuhi nampa uji, namuogesha, alafu kumlaza, kwa sababu mimi nilikuta tumbo ni kubwa, alafu kamekonda, kalikuwa na kanamkia kabisa kale katoto, na kalaza kifudifudi. Yaani namlaza kwa masaa, alafu nambinua, namlaza ubavu kwa sababu tumbo lake bado ni kubwa. Kwa hiyo nakuwa namlaza kwa masaa na namweka ubavu. Akienda ubavu tena namlaza. Nikaenda naye wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu mtoto akaanza kutembea. Alikuwa atembei, ni wa pale pale tu, anajinywea pale pale, hawezi kuongea. Sasa nikaanza harakati ya kumfundisha, yani aseme kama ana shida. Yani nikajenga ule urafiki karibu na yule mtoto. Kwa hiyo akitaka chochote nikawa namuoneshea poti, na mwambie ukitaka kukojoa unataka nini, namsontea pale, anajua. Haya leta, analeta. Kaa na kaa. Kwa hiyo nikaanza hivyo, mtoto akaja akachangamka. Mtoto akaja akanenepa akapendeza. Lakini kuna siku aliniachia yule mtoto, mtoto anaumwa, yani amemwacha jicho liko juu. Yani kalegea, yeye kaenda kazini. Hafuatilizi mtoto. Yani wana akili tu ya kufanya uasi, lakini hawana akili ya kufuatilia watoto. Yani neno kulea ni gumu sana kwa watu wenye pesa zao. Kila kitu ni msichana wa kazi. Sasa alikuwa ameshaanza kunilipa, alikuwa ananilipa 50,000. Nikachukua nini? Nikachukua ile pesa. Nilipochukua ile pesa, kwa sababu amezidiwa mtoto, nikampeleka hospitali. Yaani mtoto kamwacha anatapika. Sasa nikaona mtoto amelegea, atanifia. Yani sijui niliingiliwa na nini, nikawa kama vile nimechanganyikiwa. Nikatoka ndani naamsha mtoto, jicho kaliinua, nikambeba mtoto, nikapita tu hapo, sijui nilikuwa nimevaaje hata sikumbuki, nikapitia malapa hapo nje, Moja lilikuwa limekatika, lingine halijakatika. Nikavaa tu, ninafika hospitali ninaulizwa mtoto ana miaka mingapi? Mimi nikasema ana miaka 5, wakati hata hana miaka 5, nishachanganyikiwa kama mtoto wangu. Mwenye mtoto hata afuatilizi. Akaniambia punguza pressure, hebu tuambie vizuri, huyu mtoto ni wako? Kwanza ana umri wa miaka mingapi? Kasema mtoto ana miaka 3. Tena nikapunguza. Mpaka akili nilipokaa sawa, nikasema ana mwaka mmoja. Haya basi, kachukua hapo akampima, akakuta sijui ana magonjwa, sijui UTI, sijui alitoa wapi, ana magonjwa, ana minyoo. Basi nikachukua pesa yangu, kamhudumia pale, wakampa dawa, kamchoma na sindano. Sasa ile narudi nikampigia simu, maana nilikuwa nimechanganyikiwa, nikamwambia dada, mtoto alizidiwa, nimempeleka hospitali na wamemhudumia wakamchoma na sindano. Yaani kabla sijamaliza kasema wamemhudumia lakini wamemchoma sindano. Ngoja aanze kufoka jamani. Sio wanadamu sijui wafanyiwe nini. Maana lile jema hatulipendi. Kwenye Warumi yako maandiko anasema lile jema hatulipendi, bali lile baya tusilolipenda ndio tunalitenda sisi. Akaanza kufoka. Hivi uona akili? Nani kakwambia umpeleke mwanangu hospitali? Mimi watoto wangu hawachomwangu sindano. Sijui una akili gani, sijui wewe. Yaani akaanza kunitukana mpaka nikaishiwa amani. Nikamwambia nisamee kama unaona nimefanya makosa, nisamee kwenye simu. Baadaye ilipofika jioni akaja yule mama. Yaani kabla ya geti tu alipokuwa analigonga, tafikiri jamani leo unakufa. Kwa nini unampeleka mtoto hospitali? Na alikutwa na nini? Hivi una akili? Nikamuonesha risiti pale na dawa alizotumia. Sasa unajua unaweza ukawa unaropoka kitu alafu baadaye ukaja ukajirudi wewe mwenyewe. Yaani kashanitukana matusi yote kashayamaliza. Alafu sasa imemrudi ile huruma. Nimetoa gharama zangu, mshahara wangu mimi nimeshindwa kumtumia hata nani, hata familia yangu nimetumia kwa mwanae, lakini ni sana kazi bure. Kaanza kunigombeza mama wa watu pale. Baadaye akasema basi nisamee, lakini hii pesa takuja nikurudishie. Yaani umefanya jambo zuri kweli. Kumbe alikuwa anaumwa hivi. Unaona kashanitukana. Kashanitukana. Alafu sitoshe anavonifanyisha kazi. Alafu ananinyima chai. Lakini mimi sikuangalia cha kunywa thamani ya mtoto, sikuangalia thamani ya vyakula. Kwa hiyo mwanaume sasa siku moja akasema sasa mvua imenyesha, kwa nini hamjapika maharage? Maana maharage yalikuwa anatumia nini? Mkaa ulikuwa hamna, anasema nitumie kuni, kuni zimeloa. Anasema mimi siwezi kula chakula bila maharage. Hivi wewe, ngoja nikwambie, kwa nini unapika chakula bila maharage? Nikasema maharage, mvua imenyesha, kuni zimeloa na mkaa hamna. Yaani watu wengine wana shida tu. Yaani wakishafika mjini wanajifanya sasa ndo wao. Ina maana ungelikuwa kijijini usingeliweza kupikia hizo kuni mbichi. Mke wake akamwambia, lakini na wewe baba fulani, hizo kuni mbona si zinatoka maji, anawezaje ugomvi ukaanza sasa mwanaume. Hapana, mimi siwezi kula chakula, yani naingia ofisini baba mzima na cheo changu, siwezi kula chakula bila maharage, siwezi kula nyama bila maharage. Kwanza leta hizo nyama zote. Kaleta akapakua nyama, tukakomea mchuzi. Akabeba akakaa hapo akala hayo manyama akalizika. Kwanza ngoja nikwambie, siku ukirudia kupika chakula bila maharage nikukuta hapo umefungasha matakataka yako umeondoka. Baba mwenye nyumba huyo akasema, baba nisamee, nisamee. Hapo walitoa ahadi kwamba watafanyaje, kwa sababu nimelea mtoto huyo alikuwa ni mgonjwa na sasa hivi sio mgonjwa, ni mzima na afya yake. Ni kosa, ni kosa kabisa. Hawakuweza kutimiza na wala hakuna mshahara waliouongeza pale. Nikasema asante, asante, ila nikamwambia yule mama kwamba dada, mimi naomba nifanyeje, niondoke. Niondoke. Sasa Katika kuondoka nikamwambia sasa mshahara wangu ule mnipatie. Akasema hapana, huwezi kuondoka, sisi tumeshakuzoea. Sasa unaondokaje sasa hapa? Na tuachaje, watoto wameshakuzoea. Watoto nao wanang'ang'ana kwamba dada atoki humu. Mimi naye sasa nataka kutoka, nimechoka kwa sababu naona kama napoteza muda tu. Yaani nikakata tamaa kabisa ya maisha. Yaani shetani alikuwa akiniletea kazi. Yaani ukitoka sehemu hata kama uko kwenye gari unapata kazi. Yaani nilikuwa naenda kama bendera tu, naenda tu, naenda tu, naenda tu, alafu kule ndo nakutana na changamoto zisizokuwa za kawaida. Sasa nikatoka pale mahali hapo nilipotoka. Nikapata tena kazi kwa kipofu. Ni kipofu, ni Mchaga. Yaani usikubali, yani usikubali kuambiwa. Mateso haya nayashuhudia kwa sababu ni kitu ambacho nimekipata. Tena changamoto niliyoipata nyumbani na changamoto niliyokuja kupata kwenye kazi za ndani. Mungu alikuwa ananipitisha ili kusudi baadaye, yani alikuwa ananitengeneza. Naweza nikasema alikuwa ananitengeneza kwa sababu nilikuwa bado sijasikia sauti yake. Sasa yule kipofu cha kwanza, na yani changamoto yoyote ambayo nigusa kwenye nyumba za watu ilikuwa ni chakula na kutumikishwa. Yani chakula, yani mtu aangalie wewe unachoka au wewe uliumbwa, yani hilo haangalii, ila anaangalia kazi zake. Sasa yule mama alikuwa ni kipofu. Sasa alivyokuwa kipofu, sijawahi kuona, alikuwa ni mkali. Yaani anaweza kuingia mle ndani, haoni, haoni, lakini anagusa hivi ukutani, anasema hii mbona kama nasikia kama kuna vumbi. Umedeki kweli wewe? Mwambia nimedeki, lakini hujafuta. Yaani ni mkali. Yaani alikuwa akiniita naanza kutetemeka. Njoo hapa, njoo. Ngoja nikwambie. Umepanga hivi nani hivi viatu vyangu umevipanga vizuri. Umevifuta? Ngoja ni vihesabu. Anaanza kuhesabu viatu jamani. Anahesabu viatu vyote, anamaliza anaingia kwa mwanae, maana alikuwa na mtoto mmoja. Anahesabu, anahesabu, anahesabu. Ni kipofu jamani, haoni. Na alikuwa mfanyakazi wa serikalini. Kuna kitu alifanya. Mimi kwa jinsi nilivyomtazama tu kwamba niliona hapa huyu kuna kitu alimchezea mtu ambaye hajasimama. Maana alikuwa anaongea sana. Akaanza pale akahesabu, akahesabu, akaanza kukamata hiyo henga, mara anashikashika, anachukua, anavua viatu, anaanza, hebu mbona nimekanyaga mchanga hivi wewe? Njoo, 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 njoo. Njoo. Hapo umedeki. Sema yeye nimedeki mama, alikuwa ni mtu mzima. Una uhakika? Sijui ukoje wewe, huna akili. Jua nitakuja kukubamiza. Kipofu huyo jamani. Kipofu. Kuna haya, asema sasa kama umemaliza, yani kazi yake hakuna kupumzika. Hakuna kupumzika kabisa. Yaani wewe ni mtumwa. Sasa akimaliza hapo, akwambia naomba twende kwenye chumba cha mwanangu. Tunaenda kwenye chumba cha mtoto. Anaenda anapromosha yule makorokoro yote ya kuchezea mwanae yote, si makatuni manini yote hayo mamidoli yote, na mtoto ukimwangalia na miaka 9 anachezea bado midoli midoli hizo anachezea miaka 9, ni mmoja wa kiume. Basi anachukua, akishachukua pale anakuambia naomba ufute baada ya kingine, unafuta, unajaza maboksi humu, ameyajaza yale sijui manini matenga hayo yamejaa. Anakuambia naomba ufute baskeli, futa baskeli ya mwanangu. Lakini ngoja ngoja ngoja, njoo njoo njoo. Hii baskeli jamani, amefumba macho. Hii baskeli umeifuta hii? Anapapasa kule kwenye kabati huko. Maana naona kama kuna mchanga. Naomi unanitania, njoo njoo njoo. Jamani, usije ukaomba kwa muhindi, sio kwa muhindi. Usije ukaomba kabisa. Usije ukaomba ukakosea kufanya kazi za ndani wewe. Ananitoa pale, mara ananiambia, vyombo umeshaosha. Kwa dakika hiyo ameniachia huku kufuta, bado sijamaliza. Njoo chooni huku umedeki kwenye beseni la mtoto.
Yule mtoto wake ana miaka 9, anaogeshwa. Jamani, mtoto wa miaka 9 ni mkubwa, sipaswi kumwangalia mimi, sipaswi kumuona. Yaani tunakomea sijui miaka 5 pale, 6, 5 tu kibibilia. Hapaswi kabisa kuonekana, hata akiwa ni mtano ni 4 tu, akiwa anafundishwa tu kujua kuoga. Lakini nilikuwa nalazimishwa mtoto nimfunge pampers. Sio kwamba ni jamani, anaweza akaamka akakojoa kitandani kwa makusudi, akasimama tu akakojoa, alafu akasema mama nimekojoa, mwambie dada basi anivalishe pampers. Nikamwambia mama, tafadhali mimi ni tafadhali kabisa, mimi siwezi kuwa naangalia maumbile ya mtoto mimi mkubwa huyu. Asema huyu ndo mtoto wangu, alafu unambembeleza. Nikajiuliza sasa hii ni kazi kweli? Kwa hiyo mtoto yule alikuwa na uwezo wa kutoka shule, begi anatupa mlangoni, viatu anatupia huko kwenye maua ukaokote, shati ya shule anavua anatupa huko. Hayo ndo malezi ya mama yake. Na yule mtoto sio kwamba wewe unapanga kwamba leo tule hiki, yeye ndo anakupangia. Kama umepika ubwabwa, yeye anataka chips, utaipika hata kama ni saa 8 za usiku. Sasa mama yake alikuwa anampa kiburi sana. Utaona mtoto anatoka huko anasema mama nataka chipsi, mama nataka juisi, mama inakuwa ni mama ndani nyumba nzima, viatu muogeshe, baba mzima miaka 9, yani anakimbilia 10. Kashakuwa huyo, unamuogesha, unamaliza umpake mafuta, umvalishe, umalize, umvalishe pampers, hayo muweke pale kitandani. Sio kwamba ni mlemavu, kwamba au ana akili haziko sawa, ana akili kama zote sana. Kwa hiyo yule mtoto alikuwa ananipa changamoto sana na mama yake. Alafu mama yake alikuwa mkali, yaani alikuwa mkali sana sana kiasi kwamba yani sijui nisemeje, hata akiniita. Kwa hiyo chakula na pale nilikuwa sikili sana. Kwa hiyo kama nimekula usiku mpaka chakula cha usiku tena. Na kazi kama hivyo, ukiamka asubuhi saa 10 na ngapi, kwanza analala na funguo. Yaani unafunga, unampa ufunguo. Akisikia tu umeamka, unaenda chooni. Ehe, njoo huku nikukagua, unaenda kufanya nini? Unapita kwako unakaguliwa. Yaani anaona kama mimi ni mwizi nitamuibia. Umepanga vitu, nguo za mtoto wake, anaanza leta hapa, leta hapa. Haoni jamani, haoni. Ni mwanamke, leta hapa. Anachukua zile nguo. Anachukua zile nguo, anahesabu 1, 2, 3, 4, mpaka anamaliza box zake ambazo ameziona pale. Ehe. Lakini kuna shati moja sijaiona. Nguo zilikuwa 50. Mbona sijaona? Nikamwambia mama, box lingine ila hapo. Anaanza kuhesabu. Ehe, naomba nilete mashuka. Mashuka yangu yako wapi? Nakuuliza wewe, mashuka yangu yako wapi? Wewe sinaongea na wewe. Akasema mama, mimi sasa ni mgeni, sijui hata mashuka yako. Nasema nitafutie mashuka. Yaani hapo uondoke. Ni kipofu kaweka kamera. Sijui alikuwa ni kipofu, mimi sijui alikuwa tu ni pepo, mimi nilikuwa simuelewi. Sasa mtu hana macho kaweka kamera, naonaje? Kwa hiyo sasa kamera huko jikoni anamulika. Na huko chumbani na iko. Kumbe alikuwa anatumia mwanae sasa akitoka shule angalie dada kafanyaje. Sijui alikuwa anafikiri kwamba huenda nitachukua chakula nitakula. Yaani akitoka, kwa mfano alikuwa na nani dereva wake anampeleka kama mjini. Sasa akimpeleka kule mjini, akija tu pale mlangoni akivua viatu akafanya hivi. Na Naomi njoo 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 njoo. Kwa nini? Kwa nini hujadeki nyumba? Kwa nini? Akasema mama nimedeki. Nakwambia wewe sijui ukoje. Kwa hiyo yani nilikuwa napata shida sana ndugu mtazamaji. Yaani kazi ilikuwa sio kazi, ilikuwa ni shughuli. Yaani yule mtoto akikojoa naambiwa ni alale, alafu mimi nimfute sehemu zake za siri. Eti mkojo unamuasha. Yaani mtoto mkubwa, yani miaka 9 Anakaribia 10. Ninaangalia maumbile yake. Sasa siku moja niko namvalisha nguo za shule. Sasa katika kumvalisha kulikuwa na baridi. Nikimvalisha yeye ananikazia machoni. Kuja kuangalia mpendwa. Yaani na yeye sijui ameshafikia ile hali ya kufanya mambo ya ajabu ajabu. Nikasema kuanzia leo sitakuvalisha wewe. Yaani ni mtoto mkubwa analala na mama yake. Na mama mtu analala amevaa vibaya. Amevaa hiyo nguo ya kulalia ya humu bibi mzima. Mapaja yako nje. Alafu ni mnene, manyamanyama yake yako nje. Hayo sio malezi jamani. Hata kama una pesa, hata kama una mtoto mmoja, unafikiri yule mtoto mmoja atakupeleka mbinguni wewe? Au ukimlea hivyo ndo wataongezeka wafike 7 au 20? Ni mmoja atabaki kuwa mmoja. Mlee malezi ya kupenda kila mmoja, sio ya kupenda wewe. Leo na kesho utaondoka, unamwachia nani? Tabia kama ile. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu. Yaani anakuambia nyama, amenunua mifuko ya nyama, imehesabiwa nyama. Ehe, kama ni nyama ya kuku kuna vipande kama 4. Kuna vipande kama 4. Sasa yeye anakula viwili, muda mwingine na mtoto wake viwili. Au yeye anakula kimoja, baadaye ataomba kingine. Mimi nakula nusu. Sasa ni kipofu. Hivi kweli ni kipofu? Kipofu anahesabu vikombe kwenye kabati. Yaani hakuamini, hatufanyeje? Yaani hata kama ungelikuna, yaani hata kama unasema unaingia chooni unaona anashtuka. Usingizi unakata. Usingizi unakata, anaanza kukuuliza unaenda wapi? Unataka nini? Njoo, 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 njoo. Namwambia naenda chooni. Ukiingia jikoni, anakuja anapapasa ukuta, anapapasa. Unatafuta nini? Nakuuliza unataka nini? Sema hapana, nitafuta kikombe ninywe maji. Aya. Aya. Yaani usifungue mlango bila yeye. Yeye ndo anafungua mlango. Maana anasijui alikuwa anajua mimi namuibia. Mimi sijui alikuwa ananifikiriaje. Yaani hata siwezi kuelewa ndugu mtazamaji. Yaani siwezi kuelewa kwamba alikuwa ananifikiria mimi ni mwizi. Yaani nilikuwa nakosa amani kabisa yani. Chakula unakula yani hata akiingii, anafoka foka, au unadeki nyumba, anakuambia nyumba usugue kigai kimoja kimoja, unasugua, anakuambia vuta vyombo vyote, unatoa vyombo vyote, unasafisha humo kwenye kabati, anakuambia tena panga, unapanga, anakuambia panga, pangulua vyombo vyote kabati zima, vyombo vyote kuanzia kabati la chini mpaka la juu, unatoa vyote, hayafuta kabati zote unafuta. Kama umefuta leo na kesho utafuta, na kesho utatoa. Kama umefuta leo viatu vyote kabati nzima, na kesho utafuta. Kama umepanga nguo zao leo, na kesho hivyo hivyo. Yaani anataka nyumba hii. Mungu atusaidie kwa kweli. Mungu wa mbinguni atusaidie. Yaani atusaidie. Ni changamoto ambazo nimezipitia kwenye kufanya kazi za ndani. Yaani ninashuhudia, lakini katika kushuhudia huku hivi vipengele kuna vingine nilikuwa naviacha. Maana nakwambia ni kitu cha muda mrefu, hatuwezi kukifanya kwa wakati mmoja. Kadiri Roho Mtakatifu atakavyofanyaje, atakavyokuwa anatukumbusha tunafanya, watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa nikapata kazi tena sehemu nyingine, masharti na vigezo kuzingatiwa pale. Jamani, kama nilikuwa nakosea au na makosa sana, basi Mungu anisamehe. Kama mimi ndo nilikuwa tu mtenda dhambi, Mungu anisamehe. Lakini siku zote msichana wa kazi hana thamani.
Japokuwa yule ndo anaangalia familia, tunawachukulia yani kawaida kawaida. Ndio maana unakuta mwingine anaua. Yani msichana wa kazi, mama unaisikia, babu unaisikia, weka uhusiano mzuri na msichana wa kazi, maana yule anaweza akadidimiza familia nzima mkaondoka kabisa. Mimi nakwambia, weka upendo. Ashukuriwe Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, kwa sababu Mungu huyu wa Ibrahimu alikuwa ananiongoza. Licha kuwa wananipiga, wananipiga mpaka nasikia kizunguzungu, ninaanguka, wananifinya, wananinyima chakula, wananitumikisha. Sikuwaza kuua, sikuwaza kumfanyia mtu yoyote, bali nilifurahia hali yangu kwa sababu nilitokea nayo huku nyumbani. Kwa hiyo niliona kawaida, wapige, waue, waninyime chakula, nile, nisile, nioge, nisioge, nivae, nisivae, yote ni mema. Kwa hiyo nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa nafurahia. Lakini kuna wenzetu wakipitia changamoto tu wanakasirika, anaua. Sasa na wewe mama mwenye nyumba, namnunia msichana wa kazi, unamfanyia visa na mkasa, unamnyima chakula, unampiga, unamtumikisha, unampa nguo zako za ndani, unampa sijui korokoro kibao, unaenda unamshikisha hayo mauchafu yako ya kwenye siku, anakutandikia kitanda, sijui anaangalia watoto. Aya, huyu naye ni kipofu. Yaani mambo ya ajabu yanafanyika. Je, hapo akiamua tu kwa dakika moja anaweza akakufuta msichana wa kazi. Ndio maana tuwe makini sana. Unaacha umempiga, unamnyima chakula, alafu unamwachia watoto. Wewe unafikiri yeye hana roho? Anayo roho, anaumia. Uelewe kabisa kwamba anaumia, na yeye pia ana nini? Ana roho. Sasa shetani akimuingia anaweza akaamua. Ndio maana unasikia kwamba msichana wa kazi kaua, msichana wa kazi kachoma kisu, msichana wa kazi kafanya hivi. Kuna kitu hapa kinakuwa kinachezeka hapa. Uhusiano mzuri na wasichana wa kazi mabosi hawana. Si kwamba nawasema vibaya, ila nimefanya kazi sana. Hata kama ungelelewa mtoto wako kiasi gani, hata kama angelikuwa anashikwa, kuna maneno ya kashfa tunayafanya. Yaani unamjibu mtu unavyotaka. Mimi nilifika mahali naingia ni ile hali sasa, naingia hali ya kuitwa mama. Mara nyingi nilikuwa sina nguo, alafu sehemu zingine mshahara hata haulipwi. Ni mateso tu. Sasa ile hali ya kuitwa mama, unaingia na huko unafanya kazi za ndani, huna nguo yoyote ya kuweza kujisitiri ili usionekane kwa wanaume kwamba mfanyaji umechafuka. Nilikuwa sina. Nikipata linguo mle ndani wamelitupa, nafunga funga najisitiri, lakini ilikuwa ni mlima kwangu. Siwezi kukaa kama mwanamke mwingine muda wote na mashaka, muda wote nimechafuka, mpaka watoto wanakuuliza, dada, mbona umechafuka? Yaani wanakuuliza umejimwagia damu. Nawaambia hapana, nilikuwa natengeneza tu kitu hapa, nyanya zimenimwagikia. Kumbe sio nyanya, ni kwa sababu ule upendo hatuna. Lakini msichana wa kazi sasa unampangia mpaka mshahara wangu mpaka niumpokee, alafu ndo nimeingia kwenye hali hiyo. Hata tu yale matumizi tu, kwamba matumizi nipate angalau nijistiri, kama wewe ni mama wa familia kabisa, kwamba ajisitiri, kwa sababu nikizalilika mimi unazalilika wewe. Hatuna ule upendo. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, atusaidie sana. Kwa hiyo changamoto yangu ndo hiyo. Sehemu nyingine nilikuwa nikienda kufanya kazi za ndani hivyo, chakula wanakula kibakisho, Wakibakisha muda mwingine nilikuwa nasubiria ile mifupa yao wamemaliza kula, mwingine akula anatemea. Nikienda kuosha vyombo, sio kwamba naenda kuosha vyombo, nakuta narudia ile mifupa yao. Yaani kama ni samaki amekula ametemea humo na kunywa ule mchuzi. Yaani vitu vya ajabu sana nilikuwa navifanya. Nafika mahali nazidiwa, alafu kazi zinakuwa ni nyingi. Alafu wamefunga kamera zao. Mimi nilikuwa nasema nakula chakula, hata kama wakiniona kwenye kamera waniue tu. Sasa naachiwa kazi nyingi, napewa chakula ambacho kimeharibika. Sasa chakula kimeharibika, alafu kimfanyaje? Kimechacha. Alafu mtu kafunga kamera. Sasa kwa nini nifanye kitu ambacho yani kwamba najificha ficha? Ninachukua tu nakula kiholela hivyo hivyo, akishuka hivyo hivyo ananitukana, ananipiga sawa. Lakini ambako mazingira nilikopita, mazingira mengi, chakula nilikuwa sipati. Chakula nilikuwa sipati. Yaani kazi ninafanya, na kama nilikuwa sifanyi kazi, na kama nilitoka kwa mtu ambaye ataniona kwenye YouTube akaniona akaikumbuka hii sura, kama nilitoka kwake nina mapungufu ya kwamba sijui kufanya kazi, na atakuwa ana tabia yake. Kila ambako nilitoka, kila mmoja alikuwa ananililia sana. Ananililia sana nafanya kazi. Lakini kwamba licha ya kufanya kazi, yale mahitaji nilikuwa sipati. Sipati kabisa. Talishwa vichwa vya dagaa. Haya ndo hivyo. Takutana kwenye nyumba zingine zina masharti. Msichana wa kazi ni wa jikoni, hugusi, hawaangalii kwamba umeoga, umekula, wanachoangalia ni watoto wao na nyumba yao basi. Kweli mbinguni tunaenda. Tunaenda kweli. Kwa staili hii tunaenda. Lakini nikisoma habari ya Lazaro, nikisoma habari ya Lazaro hapa, habari ya, ngoja tusome Luka hapa. Luka 16, Luka sura ya 16 mstari wa 19. Hii hapa habari nataka tu tuisome kidogo tuione. Yani huwa nagusa maisha yangu sana. Luka sura ile ya 16 mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro humweka mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata umbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake maji auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema hayo katika mali, katika maisha yako, na Lazaro hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo kati yenu sisi na nyinyi. Basi nitakomea hapo, watu wa Mungu. Sasa hii habari huwa inagusa sana maisha yangu sana, kwenye kazi za ndani ni vitu ambavyo nimevipitia sana sana sana. Yaani sehemu nyingine nilikuwa nikienda, yani sehemu moja tu ambapo alinionea huruma yule mama. Ya, alinionea huruma pale nilikuwa nimefua zile mwanandani zangu, nimezianika, nikazipeleka kule ndani. Sasa Kama unavyoona jinsi kwamba mdada yoyote lazima hali ya kuitwa mama kwa mwanamke yoyote lazima awe anapata. Sasa mimi nilipokuwa nimeanika zile nguo zilikuwa zimechanika, nimezifunga, mara nimeokota manguo, mashati ambayo wanatumia nimechana, yani nimetengeneza mwanandani. Kwa hiyo aliumia sana alivyonikuta nimeanika mle ndani, akaniuliza, hizi ndizo nguo zako? Sikutaka kumjibu kwa sababu niliona hawa wenzetu wana vigeugeu sana. Anaweza akasema kwamba akakusaidia, lakini baadaye yani msaada kwa kweli ulikuwa unaniumiza sana. Basi alinionea huruma, alafu licha ya kunionea huruma alienda akaniletea mwanandani tu wazuri, nikatumia, lakini pia akaanza kunisema huo sio msaada, yawezekana na wewe una kale ka tabia kaache ili tuende mbinguni. Yani unapotoa sadaka yoyote usijioneshe kwa wanadamu. Sasa yeye alitoa mwanandani akaanza kusema yani mimi na msichana wa kazi ana maisha magumu, yani anaonekana ametoka familia duni duni, alafu yani hana hata mwanandani, nimemnunulia mimi. Sasa hicho kitendo nilikuwa nikitembea, yani unakutana na mtu asema ndio huyu msichana wa fulani fulani. Siwezi kuwataja majina lakini nadhani wanaelewa. Asema no huyu alisema yule nani yule dada yako yule aliyekuajiri yule kwamba eti wewe umetoka familia yenye shida, yani kwenu nyinyi mna shida shida kweli, yani nyinyi ni maskini wa kutupwa kabisa, yani hata mwanandani ulikuwa una, yani nilikuwa naumia. Yani ilifika mahali nikasema yani chochote mimi atakayenipa mwanadamu basi taki, acha Mungu tu mwenyewe aseme na mimi, acha Mungu tu anitengeneze. Sasa hata nikikimbilia wanadamu anisaidie. Hii habari ya Lazaro sana ilikuwa inaumiza. Yaani huwa naipenda sana hii. Na nikiwa naihubiri lazima nilie sana. Yaani makombo, yaani unaingia kule unakoosha vyombo, sio kwamba naenda kuosha vyombo. Kule naenda kula na kunywa mchuzi napitia, yani wao wanajua vyombo vinaoshwa huko, mimi sioshi vyombo. Sipokuwa napitia waliobakisha, jalishi wametemea, mimi najua tu mradi nijishibishe. Mungu alikuwa anaviandika kabisa na vipo na vinatokea. Hakuna neno la Mungu ambalo likasema uongo. Mwanadamu anaweza akasema uongo, lakini sio neno la Mungu. Kwa hiyo hii habari ya Lazaro nikihubiri hata kwenye vyombo vyenye moto, unashangaa kwamba matajiri ambao nawakuta humo wanainama, wengine wanashuka. Kinachowashusha ni nini? Ni dhambi wanayafanya. Kwa hiyo sehemu nyingine unachongewa, unapigwa. Watoto wao wale wanawalea mayai mayai sana. Anakuja anasema mama fulani amefanya hivi, unapigwa. Mara nyingi sana nilikuwa nikipigwa, walikuwa wananipiga masikioni, nikipigwa kibao kimoja nikizunguka raundi ya kwanza ya pili naanguka. Yaani nazimia, sikumbuki niko wapi sasa. Mpaka ufahamu nkaje, yani nikaje nikatoke huko, unakuta tu nimemwagiwa maji. Yaani mtu akizimia wanamwaga maji ili uzinduke. Hayo ndiyo maisha yangu niliyoyapitia. Changamoto kubwa ni hii kwenye kazi za ndani na upande wa huku katika familia yangu. Lakini nirudi kwanza huku nyuma kidogo. Baada ya kuokoka familia yangu, mchezo ulikuwa unachezeka upande wa mama, bibi mzaa mama na huyu mama mkubwa. Sasa nilivyojua jinsi ya kuomba, ndugu mtazamaji unayenifuatilia, unaifuatilia PromoverTV, nilivyojua jinsi ya kuomba, ni kuna maombi fulani unasema wapigwe upofu, wapigwe upofu, wapigwe moto. Sasa mimi nimempiga upofu, Mungu amempiga upofu bibi yangu, mzaa mama haoni. Na huyo mwingine na uganga wake kapigwa na yeye. Yaani apigwa kibao kimoja, yani alikuwa atembei, yani sijui aliingiliwa na nini, yani alikuwa anatembea hii pua kama vile sijui alikuja akaumwa nini. Kwa hiyo ubongo ulikuwa unaonekana. Kwa hiyo tunapoomba maombi, piga piga kweli. Sio unaomba Muda mwingine mtu unamwambia shindana, anashindana kama yani shetani amchekea chekea kama vile sijui shemeji yake. Wewe usiangalie ni ndugu yako, wewe kinachotakiwa ni kuachilia moto. Kwa sababu angelijua kwamba wewe ni wa damu asingelikufanya hivyo. Kwa hiyo visa vyote hivi ni kafara ambazo walikuwa wanazitaka zitokee. Yaani nilikuwa nimeombwa, yani nife. Lakini sasa Mungu kweli anatupenda hata kama tuko bado tuko tumboni. Jiulize, ni misukosuko mingi sana ambayo nimepita mimi. Mimi huyu ni mdogo, lakini nilikuwa naona vitu vingi sana ambavyo yani hata kuvielezea hatuwezi tukavimaliza kwa leo. Ni mdogo lakini nilikuwa na uwezo wa, yani ni kama naongozwa hichi hapo usile, na mimi natamani kukila. Lakini saa hizi Mungu akanibadilisha. Lakini picha zangu zikiletwa hapa nikakwambia mimi ndo huyu hapa, unaweza usile chakula kwa sababu nilikuwa sitamaniki, nilikuwa ni kwanza nimeiva. Mwanadamu anaiva, mimi nilikuwa nimeiva. Sasa kama nilikuwa nimeiva, kwa hiyo hii ngozi ilikuwa inajimenya. Inajimenya. Mimi ngozi yangu ifika mahali inajimenya. Yaani kuanzia hapa kichwani ninatoka kabisa, yaani kama unavyoona nyoka. Najimenya, ninaingia sasa, hali inakuja ngozi nyingine. Mpaka hii ngozi unayoiona hii, yani hii ni neema ya Mungu tu. Mimi nilikuwa nimeiva. Yaani unavyoona parachichi vile vile. Kuanzia mashavu, yani ukinisonta hivi kidole chako kitabaki vile vile, kinachukua siku kutoka hapo. Kwa hiyo watoto walikuwa wananichezea sana. Kwa ukikuta umelala wanakubonyeza, ona jinsi alivyoiva. Sasa mtu akiiva ni kama yani unaona, yani chukulia mfano kama samaki aliyekwisha kuchina, siwaga amevimba. Sasa ukimshika hivi analia, ndo na mimi nilikuwa hivyo hivyo. Lakini ni neema ya Mungu mpaka leo hivi mnavyoniona watu wa Mungu. Sio kawaida, mpaka inafika mahali ninasema Mungu na mimi nipe maisha. Kama jalalani umenipeleka nimekula, ninaomba unipe maisha. Yaani nipe maisha, nile ninywe. Kama kufa nimekufa, nimezinduka. Nimekufa kabisa. Kafara hizi ndio usiseme kwenye nyumba za watu, nimetafutwa kabisa. Kubakwa wamebaka. Sasa ninamuomba sana Mungu. Namuomba sana Mungu. Na huu ushuhuda mpendwa wangu unayeusikia huu ushuhuda. Unayeusikia huu ushuhuda. Tafadhali sana una share. Share na kwa watu wengine, fanyaje wabarikiwe. Utabonyeza hiyo kengele kama ni mara yako ya kwanza kuingia Promover, utabonyeza, una share, sambaza ujumbe. Tuko wakati mwingine. Lakini kuna huku nyuma niliwaambia kwamba nilifunguliwa nikaenda mbinguni, lakini sikutaka kuelezea sana hapa mbinguni. Lakini kuna somo ambalo nitakuja kulileta siku nyingine. Yaani nitakuja tu kwa somo ambalo nilifundishwa kule. Yaani yule mtu alikuja, yani kwenye maono nilijikuta nimeondoka. Lakini kuna sehemu nilikuwa na daftari, yeye alinipa daftari na kalamu, nikawa naandika. Kawa ananiambia andika, waambie wale wanaopenda tamaa ya pesa katika kazi ya katika neno la Mungu. Yawezekana unapenda pesa sana, mtumishi wa Mungu. Unaacha kuhubiria dhambi, unawahubiria watu baraka. Yote masomo ninayo. Bwana Yesu aliniambia. Uvaaji aliniambia avae vizuri. Lakini kuna watu baadhi wameshaelezea sana. Lakini mimi somo langu hili ambalo nilipelekwa na Bwana Yesu mbinguni na karudi hapa duniani, imeandikwa kichwa, yeye aliniambia andika kuwa sambamba na Kristo. Sasa mimi sijui kuwa sambamba na Kristo ni nini. Akaniambia tena andika kuwa sawa na Kristo. Nikaandika. Kwa hiyo hiyo Biblia zote kila kitu kipo Kipo kila vitu, japokuwa kuna watu wanaelezea walienda mbinguni wakaoneshwa hiki wakaoneshwa hiki. Hapana, mimi sikutaka kuelezea sana sana, sikutaka kusema sana, lakini kiukweli kwamba somo lipo, litakuja wakati mwingine ambalo nitalielezea somo hilo, nitalielezea kabisa, kwa maana sikuweza kufanyaje kutembea nalo, sikuweza kutembea nalo. Yawezekana unajiuliza kwamba Naomi, kwa jinsi nilivyo hapa, nina miaka 28, nimeokoka na mpenda Yesu. Miaka 28, Mungu jinsi anavyonitumia ni pekee sana sana. Yaani huu mwili ameupitisha kwenye shida, amenipitisha kwenye magumu, lakini namwambia Mungu, nipe chakula siku zote za maisha yangu, na wala nisije nikajuta kabisa kukutumikia wewe. Sitamani kule Misri, bali natamani nchi ya Kanani iliyojawa maziwa na asali. Nikamwambia tena Mungu, ninamwambia mpaka leo, nipe imani kiasi cha punje wa haradali. Mathayo sura ile ya 13 mstari wake ule wa 31, maandiko anasema hivi: akawatolea mfano akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini kisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, hata ikawa mti, nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Mungu anisaidie. Ninaomba Mungu anipiganie. Yaani ninaomba Mungu, narudia tena, namuomba Mungu katika utumishi wangu nisimkosee Mungu. Niwe mwaminifu siku zote. Nimpende sana Mungu. Kuna wakati ninapoanza kuomba tu nikikumbuka huku Mungu alikonitoa, Yesu aliyesulubiwa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Maana angeliangalia elimu, mimi sijasoma. Angeliangalia cheo, mimi sikuwa na cheo chochote. Angeliangalia jinsi nilivyo, mimi si kitu. Angeliangalia watu waliobarikiwa, mimi sikuwa nimebarikiwa. Angeliangalia maisha, mimi sikuwa na maisha. Kwa hiyo ni kwa neema ya Mungu. Yaani ndio maana nasema kuna vitu vingine hatuwezi kuonesha hapa kwamba hapa nilipigwa, hapa nilichomwa moto, hapa nilifanya hivi. Hiyo ni siri yetu sisi na Mungu wa mbinguni. Ni siri yangu mimi na Mungu wa mbinguni. Maana kuna makovu mengine yako sehemu nyingine ambayo sio sahihi kukuonesha wewe. Lakini yote nifanyaje? Nilipita. Nilipita, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana. Watu wa Mungu, sitasahau maisha yangu yote. Sitasahau. Na namwambia Mungu, nikitimiza miaka 30, miaka 35, basi nifundishe niandike historia ya maisha yangu kwenye kitabu. Yaani kitakuja kitabu kitatengenezwa, kitasambaa kila mahali. Naamini kutokea hapa Tanzania mpaka nchi za nje. Nitatoa kitabu kwa ajili ya maisha yangu. Nitatoa chochote na Mungu aendelee kuniinua. Aendelee kuniinua, anibariki. Lakini kabla sijasahau, wakati nimetoka kwenye changamoto hizi za kufanya kazi za ndani, nilipata tena kazi ya kufanya Hizo hizo kazi za ndani. Hatuwezi kusema sana kwa sababu changamoto kubwa ndo kama hizo unazoziona. Sana. Changamoto kubwa, na ningeendelea mpaka sasa mimi ningelikuwa ni mlemavu kabisa. Sababu kuinuka nilikuwa siwezi, kusimama nilikuwa siwezi. Kulala na lala kama vile nimekufa. Kazi nazo ni nyingi. Mateso ni kama hivyo hivyo. Huko nyumbani sikuthaminiwa na wala sikuonekana kabisa. Na mpaka leo kuna baadhi ya watu wanajua mimi nimekufa. Mimi sijafa. Mimi niko hai. Sijafa. Sijafa kabisa. Kama njaa nilikufa kwa njaa, lakini Bwana Yesu akanirudisha. Sijafa. Lakini namkumbuka sana yule mama aliyenisaidia. Ni mama ambaye mpaka leo hasahau. Ni mama ambaye 2020 nilivyoenda, kiukweli sijui nisemeje. Yaani Mungu ampe maisha marefu. Mungu ambariki sana yule mama. Ni mama ambaye alinibeba. Ni mama ambaye japokuwa nilikuwa ninakula na mbwa, ijapokuwa nilikuwa nalala mahali ambapo hapastahili, lakini yule mama katika wokovu wake, ninaomba tu Mungu amfungulie madirisha ya mbinguni. Yaani kuna sadaka ambaye yani nikifika hata usiku ananisaidia, ila sehemu ya kulala walikuwa wanashindwa kwa jinsi nilivyokuwa. Nilikuwa sifai. Kwa sifai. Kama unasikia watu walikuwa wafai. Tumbo hili lilikuwa limejaa hapa. Tumbo tu. Mashavu. Hizi nywele nimefunga kilemba siwezi kufungua. Zilikuwa zimelala. Yaani unaona huku kwenye mashavu nywele zimelala. Alafu nimekuwa wanjano. Natembea lakini sifi. Kipigo nina kila nazimia lakini sifanyaje sifi. Majoka nakutana nayo lakini sifanyaje sifi. Sifi kwa sababu Mungu alikuwa katikati yangu mimi. Mungu alinipenda kabla ya nimeachwa nina mwezi mwaka, yani nakimbilia kama miaka miwili. Lakini sasa nilikuwa bado sijatimiza. Sababu nimezaliwa 94, 95, 96 mama amefariki. Kwa hiyo hapa nilikuwa naenda nakimbilia kugonga mwaka hapa. 94, 94, 95, 96 huyo akafariki. Kwa hiyo nilikuwa bado nahitaji malezi ya baba na mama. Lakini namshukuru Mungu aliyenipitisha kwenye magumu, aliyenipitisha kwenye shida, akanipitisha kwenye tabu, akanipa imani. Ninaomba katika utumishi wangu Mungu anisaidie nitumike mpaka uzeeni. Na namwomba Mungu anipe watoto wa kimwili wachache. Nina wawili hata watatu basi. Ila nipe watoto wa kiroho wengi, nimtumikie, yani nitumike, nihubiri utakatifu, kuvaa vizuri, matendo safi, ingie mbinguni. Kwa hiyo watu wa Mungu, sijui nisemeje. Yaani sina la kusema, sina la kusema kabisa. Mungu aliyeniokoa wakati wa shida, wakati wa taabu. Nilikuwa ambaye ni mtu Yaani nikisema mama, ananiambia akamsalimie mama yako kaburini. Mama, nahitaji nguo zimeisha. Mama wa kambo alikuwa ananiambia nenda kaburini ukamwombe mama yako. Nenda ukamwambie hivi, nenda pale kaburini. Aliniambia siku moja, nenda kaburini pale, ukifika kaburini mwambie mama nguo zimeisha na chakula sina, yeye atakupa. Akaniambia hela yake yeye kuitoa bora akaitupe chooni. Kwa hiyo nilikuwa sifai sana. Sasa kule kaburini naenda kumuomba nani? Kule kaburini namuomba nani? Ashukuriwe sana Mungu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu aliyeniokoa katika mauti. Maana nilikuwa kwa Farao, nilikuwa nchi ya Misri, utumwani, madhabahu chafu ilikuwa imenikamata mimi. Lakini hata Danieli alitupwa katikati ya tundu la simba, lakini mfalme alipomtupa humo, asubuhi anakuja kumuita Danieli, akasema mimi hapa sijafa. Mungu wa mbinguni ananitetea, Mungu wa mbinguni ananisaidia, bado sijafa. Kwa hiyo ndugu zangu, mnafikiria kwamba nimekufa, mimi nipo. Nipo ninaishi, namtumikia Mungu na Mungu ninamuona kabisa akifanya makubwa katika maisha yangu. Kwa hiyo watu wa Mungu, sina la kusema, sina la kusema. Namshangaa Mungu, namshangaa Mungu kwa sababu ni ushuhuda wa miaka nenda rudi, hatuwezi kuelezea kwa pa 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 tukamaliza. Hapana, tunaenda hatua hadi hatua, hatua hadi hatua. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, namshukuru sana Mungu, namshukuru Mungu sana, namshukuru sana Mungu. Sasa ninawaombea hao watu waokoke waende mbinguni. Unafikiri kama hajatubu mama yangu na baba tu, wote ni wale wale waliokunywa uji wa mgonjwa. Asipotubu nao wanaombea Mungu wasaidie watubu, lakini wanaamini waganga. 2020 nilipokwenda nyumbani kuwatembelea toka 2003 na 4 nilivyotoka nyumbani, mikasa yote nimeenda 2020. Sasa nilivyoenda 2020, Mungu akaniongoza, nilikuwa nimeshaokoka. Nikanunua waksi. Mimi sijawahi kuvaa waksi, lakini nilinunua kitenge cha waksi nikampelekea mama, nimpelekea zawadi mama yangu. Siwezi kumlipa mabaya, ila nilimpelekea hiyo waksi kitenge, alianza kutoa machozi. Hiyo siku niliitwa mtoto, wakati hajawahi kuniita mimi mwanae, alikuwa ananiita mbwa, mzoga wewe, nanuka, marehemu mkubwa, ndo alikuwa ananiita hivyo mamangu. Ndicho kitu alichokuwa ananiita. Sasa ile nilivyonani sasa, kwa sababu wanasema usimlipe mtu mabaya, nilienda na waksi nikampelekea mama, kamwambia mama, ubarikiwe kwa malezi yako. Sasa nilivyosema ubarikiwe kwa malezi yako, aliumia sana, aliumia sana. Nilimpa kile kitenge akaanza kutoa machozi. Nikamwambia usilie, Yesu yupo, mtetezi wa yote. Kwa hiyo nikaenda pia kwa yule mama aliyekuwa akinibeba. Mama yule alikuwa akinisaidia. Yule alikuwa ananisaidia utotoni sana, rafiki yake na mama, nilikuwa namuita bibi. Na yeye nikatoa shukrani zangu, nikamwambia Mungu akubariki kwa kunisaidia, kwa kunibeba, kwa kunishika mkono. Maana wengine walinisahau, lakini wewe mama hukunisahau. Kwa hiyo ninakumbuka sana fadhili zao sana, walinibeba. Yani kama huyu mama yani ni rafiki, yani alikuwa na upendo. Hata nisipo, yani asiponiona kwenye mtaa ule, alikuwa anatuma watoto wake, alikuwa na watoto wake, anasema nendeni basi mkamtafute kule jalalani, mkimkoswa zungukeni huko sokoni, mkimpata mwambieni unaitwa na mama. Nikienda sana ndo napewa chakula, ananiogesha, ananifulia, ananipa chakula kizuri, nakula, naongea na mimi vizuri. Alikuwa na upendo hivyo, alikuwa hataki hata watoto wake waniguse kabisa au waseme kitu chochote kwangu. Alikuwa hapendi. Yaani akisikia tu sijui fulani, maana mimi nilikuwa sipati chakula muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa nakula yani kama vile mtu hata kichaa huyo nayemuona huko majalalani ana unafuu. Kwa hiyo nilikuwa nakula yani kama nafukuzwa. Ila sasa nikiwa ninakula kwa sababu nilikuwa nimejaa hofu. Ole, yani isikia hata kikombe kimeanguka nashtuka nakimbia. Naacha chakula. Nakimbia nasimama barabarani naangalia. Yani roho yangu ilikuwa imekaa juu juu. Nimesahau huku siku moja ndugu yake na mama mamdogo akawa ameniona kwenye hali ambayo nilikuwa sio, akaniita akaniambia, fulani njoo hapa, mimi ni mama yako mdogo. Kamwambia ungelikuwa mama mdogo kweli ningelikuwa hivi? Wewe jiangalie ulivyovaa, wewe unakula vizuri, wewe unavaa vizuri, afu unaniambia mimi ni mama mdogo. Wewe ni mama mdogo yangu kweli wewe? Nikamwambia jiangalie kwanza jinsi ulivyovaa, alafu niangalie mimi. Alafu nikakimbia nikamwacha. Akaenda anasema mtoto yani huyu nimemuongelesha, mtoto yani anakimbia, sijui ana akili gani, sijui vimekwenda vikarudi. Yani ulishindwa kunibeba nikiwa mdogo kama ni mama mdogo wangu kweli. Kwa nini wakati wa msiba hamjanibeba? Leo mkute muone nimepita kwenye magumu ndo mnaanza kuniambia sijui nani mimi ni mama mdogo wako. Nilimkataa. Nimwambia hapana. Mimi mama mdogo nakula vizuri, navaa vizuri, una nyumba yako, kwa nini usije ukanibeba ukanipeleka hapo nikakaa? Sasa leo unaniambia wewe ni mimi nikuite mama mdogo kivipi? Nikamwambia, nilichomjibu nikamwambia niache na maisha yangu. Nimezoea kula jalalani na nitalala popote, iwe kwenye miti nitalala. Kwa shangazi nafukuzwa. Roho ya kukataliwa. Kwa hiyo nilikuwa nakataliwa kila mpande. Sasa shetani alikuwa anataka hivi, akinikataa, wakinikataa nikoswe msaada nife. Lakini nasahau vipengele, lakini viko vipengele vya muhimu sana. Katika kupitia yale majaribu nilikuwa nawaza kujiua. Narudi huku nyuma, upande wa huku nyumbani sasa. Kuwa na miaka 8, 7 nilikuwa ninasokota, yani nilikuwa na kamba ambayo nimeiandaa kuifunga kwenye mti nijiue. Ndo kamba hiyo nilikuwa nimeitafuta muda mrefu sana. Kamba ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa miaka, nilikuwa na umri wa miaka 7, nilikuwa nawaza kujiua, kujinyonga. Kwa hiyo ile kamba nilikuwa nimeupanga na ule mti kwamba nitaenda niiweke Najinyonga. Yani nilikuwa nawaza, yani japokuwa nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa nawaza vitu vikubwa ambavyo mwanadamu mwingine hajawahi kuviwaza. Yani nilikuwa nawaza vitu vikubwa sana kwa mateso ambayo nilikuwa napitia sana sana sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, ile kamba nilikuwa nimeiandaa kabisa kwa ajili ya kujinyonga, lakini Mungu huyu mwacheni aitwe Mungu. Mungu mwacheni aitwe Mungu. Ngoja tuone maandiko huku. Ngoja nifunue andiko moja hapa kidogo, huwa linanipeleka mbele. Acha nitafute andiko. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi: na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala haitawaona kamwe, nao watatafuta kufa, nayo mauti itawakimbia. Mimi mauti ilinikimbia. Mpendwa wangu, mauti ilinikimbia kwa sababu toka huku nyumbani niko mdogo nilikuwa nawaza kujiua. Nilikuwa nawaza kabisa nijiue. Kama kwenye mti nimeanguka. Yaani nimeanguka nikavunja mgongo pwa. Nikaanza kutambaa. Yaani naitafuta mauti, lakini mauti haifanyaje? Yaani inanikimbia. Yaani nilikuwa ni mdogo lakini naishi nimekata tamaa. Japokuwa kwa kunitazama mwanadamu mwingine anaweza akasema, huyu bado anaendelea kuishi. Lakini mimi kwangu nilikuwa nimeshakata tamaa. Nilikuwa nimeshakata tamaa ya maisha ya kuendelea kuishi. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu hapa kama maandiko anasema katika Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 6, nao siku zile wanadamu wataitafuta mauti wala haitawaona kamwe, nao watatafuta kufa. Lakini inafanyaje? Mauti itatukimbia. Mimi nilikuwa natafuta mauti kwa hali na mali. Yaani neno kufa. Neno kufa nilikuwa naitafuta sana, mtu wa Mungu. Sana. Yaani nilikuwa natamani kwamba mtu, yani nasema mtu sijui, yani akija mtu ambaye anapanga hata akakata kichwa, yani mimi nitafurahi. Yaani hapo nisema jamani, Mungu kwa nini usilete mtu hata tu akatoka huku nimelala akachukua kisu akanichoma tumboni, afu mimi nikaondoka. Lakini nani? Nani? Yaani sijui nisemeje. Ilikuwa sio. Yaani mauti ilikuwa inanikimbia, japokuwa na mimi nilikuwa naitafuta sana. Napitia visa na mkasa. Lakini bado nafanyaje? Napambana. Na namshukuru Mungu, watu wa Mungu, sio kwa akili zangu ningeliweza kufika hapa. Yawezekana kuna vitu vingine unajiuliza kuhusu maisha yangu. Siwezi nikakielezea kitu nimeshasema kwa wakati huu mmoja. Historia inaanza tokea mwaka 1966. Hauwezi ukaishuhudia kwa dakika moja. Ni kitu ambacho hakifanyaje? Hakiwezekani. Kwa hiyo tunaenda hatua baada ya hatua. Naenda hatua baada ya hatua. Vingine vitaendelea kufanyaje? Kutokea huko kwa baadaye. Nitaendelea kuvisema huko. Kipata neema na kibali, nitakuja nielezee lile somo. Lakini hapa nataka kukuelezea jinsi Mungu alivyoniita. Jinsi Mungu alivyoniita.
Yaani nilijikuta kwamba siku moja niko ninafanya tu hizi hizi kazi za ndani hapo Dodoma, lakini nimekaa, ilikuwa mchana, nilikuwa napenda sana maombi. Hapo nilikuwa nimeshaokoka, nikaona TV ukutani. TV. Sasa ile TV ilivyokuja pale, si kwamba nilikuwa naota, bali nilikuwa natazama. TV ile ikanani, nikaona kama saa kubwa alafu na ua kubwa. Yaani nikaona saa na ua kubwa ambalo lilikuwa na mionzi ya jua. Au nikasikia sauti kwenye ile TV inasema hivi, saa na wakati umekaribia wa wewe kunitumikia. Hutakuwa mtumwa wa watu wewe, bali utakuwa mtumwa wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kushindana na hiyo roho kwa sababu sikujua roho hiyo inatoka wapi. Kaanza kushindana kwa jina la Yesu, toka shetani, huna nafasi, huna uwezo wa kunishawishi, wewe ni pepo, toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru kwa mamlaka jina la Yesu, ninakusambaratisha. Kawa kama vile mfanyaji, ikarudi tena kwa mara nyingine. Ndipo pale nilikuwa kwenye maombi, nikawa naomba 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 naomba, lakini nilikuwa nikifunga sana. Namwambia Mungu, ninataka unitoe, niachane na kazi za ndani, nikutumikie. Mimi nataka nikutumikie. Yaani nataka nitumike. Mimi niwe mtumwa wako. Nataka nitumike. Kumbe Mungu sasa ameleta majibu. Alafu katika kuleta majibu mimi nilikuwa bado sijajua kuipokea hiyo hali. Hali hiyo ya kupokea haraka haraka nilikuwa sina. Kwa hiyo Mungu alianza kusema na mimi. Andiko likaja katika Yohana sura ya 10 mstari wa 27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nitawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wa Baba yangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Hayo ndiyo maandiko yalikuja. Sasa nilianza kuitwa kwa njia tofauti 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 tofauti, lakini hata kabla ya hata nilikuwa bado mdogo, niko mazingira yale ya shida shida kule nyumbani, lakini nilikuwa na muda mwingine naona yani watu wamevaa nguo nyeupe, wana mabawa marefu, wanapaa, wanakuja. Muda mwingine wanakuja, wanaweza akaja tu wakanizunguka. Japokuwa nilikuwa mdogo, nilikuwa sijajua kama wapo malaika, kwa sijajua. Au ninaweza nikawa nimelala, wanashuka. Wanashuka, unaona kabisa mawingu yanakuja. Zinaanzia nyota, msururu wa nyota, nyota nyingi zikiwa zinashuka. Sasa zile nyota ni kama nyota, lakini nashangaa wanabadilika, wanakuwa watu weupe, wanashuka, wanashuka, wanapaa. Muda mwingine nilishukiwa na malaika kwenye njozi katika maombi, japokuwa nilikuwa kwenye magumu, lakini walikuwa wanashuka na wenyewe kwa njia tofauti tofauti. Walikuwa wakishuka, walishuka wengi sana. Nilikuwa ni kabla sijaanza kutumika nilianza kuona vitu kama hivyo wanashuka. Lakini katika kushuka kuna kuwa na roho, huku kuna kuwa na watu wawili nilikuwa nawaona wamevaa nguo nyekundu. Walikuwa wamesimama, lakini wale wakishafika wale wanaendelea kusogea kusogea mpaka wanaondoka, wananiacha. Kwa hiyo wale wananizunguka pale malaika. Kwa hiyo Mungu namshukuru akanipa ule uwezo mpaka leo kwenye maombi ninaweza muda mwingine nikawa naomba, lakini wewe ukaniona nimesimama, lakini mimi nimeshahama muda mrefu. Najiona niko kwenye mawingu. Wakati kwenye mawingu kule, yani naona vitu vingi sana na nahama, yani nahamishwa katika roho, alafu tena narudi. Kwa hiyo watu wa Mungu, na tuishie hapo. Kunako sehemu nyingine tena tunaweza tukakutana watu wa Mungu, kwa sababu ni kitu cha muda mrefu tuweze kufanya papara papara. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, lakini nataka niwaache na neno hapa. Neno. Lakini kabla ya neno kuna chaneli yangu ambayo imefunguliwa sasa, ya unahitaji kuangalia kule YouTube unaweza ukaandika Injili ya Utakaso ukaniona pale. Lakini tunahitaji kusambaza, yani nisambae sana, maana tuweze tukaangalia sehemu moja. Kila siku tunaweka vipindi, kila siku tunaweka vipindi, kila siku tunaweka vipindi. Sasa kama tunaweka kila siku, sasa inafika mahali sasa watu ni wengi wanaangalia, wanashare, lakini sasa tunatakiwa tena niangalie kwenye Facebook, niwe natupia hata kule. Kwa hiyo nilikuwa na hitaji angalau ushauri wenu, mnasemaje kwa hili? Kwa sababu hatuwezi kufanya tu hivi hivi. Lakini kwa wale ambao mko nchi za nje, mimi kama mnavyoona mtu kabisa mnaniona jinsi ninavyoshuhudia na mazingira yenyewe yanaonesha kabisa hata kujua kusoma nayo ni neema tu ya Mungu, kwamba ni Mungu tu. Kwa mapito ambayo nimepitia, yani usije ukatarajia kwamba naweza nikaongea kwa Kiingereza, hapana. Mimi sijasoma, kwa nini nijioneshe nimesoma wakati sijasoma? Kwa hiyo wewe ushuhuda ukikufikia kule au masomo yale unaingia YouTube, basi unaweza ukabadilisha basi maandishi huko yakaja ya Kiingereza. Lakini mimi kama unavyoona tu nashuhudia hapa, mazingira yenyewe yanaonekana kabisa ni shida. Hata kujua hiki kusoma ni neema tu ya Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, niwaache hapa na neno Mathayo sura ile, Yohana sura ile ya 15 na mstari ule wa 7. Maandiko anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Sasa tukiomba kwa Mungu lolote atatutendea. Sasa tunaomba uzima, tunaomba baraka, Mungu atafanyaje? Atatutendea. Chaneli yangu iko live kabisa YouTube, unaandika Injili ya Utakaso, ila inamalizia kufunguliwa. Unaweza tu kaandika Injili ya Utakaso, unaona pale nakuja. Kwa hiyo una share, afu unabonyeza hiyo kengele nyekundu, una share ujumbe ili na wengine wabarikiwe. Tunatamani sana kufika mbali. Facebook sijui mimi jinsi ya kuitumia hiyo Facebook, Instagram sijui. Ndio vitu ambavyo tunatakiwa tusambaze kule ujumbe. Sasa masomo kila siku na masomo kama 30 ambayo nimeyatuma ambayo bado haijatengenezwa. 30 tu. Na hapo nakuwa namwambia, yani au anakagua pale anapoona kuna dosari ananirushia, narekebisha. Kwa hiyo kila siku kwenye chaneli yangu naingia somo baada ya lingine, somo baada ya lingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushauri wenu kidogo, ushauri wenu kidogo ambao kwamba fanya hivi, fanya hivi, ili niweze injili wafikie watu wengi. Hatuwezi kukalia YouTube tu, watu wengine anaingia Facebook, wengine Instagram. Kwa hiyo akiingia huko anakutana na mtumishi mwinjilisti Naomi, anakutana na masomo, anafunguliwa. Kuna watu wako vitandani lakini wakisikia neno wanafunguliwa. Yawezekana unanitazama Promover TV ni mara yako ya kwanza, basi unaweza ukashare huu ushuhuda, una share, unabonyeza hiyo kengele nyekundu, una share. Support kazi ya Mungu, maana dakika zilizobaki ni chache sana, ili tuende tukatoe ripoti pale mlangoni.
Kwamba mimi wakati niko duniani nijitoa 1 2 3. Unaweza usisimame kuhubiri, lakini hivi unachokifanya na wewe unasambaza Injili. Kwa hiyo watu wa Mungu, ndo hayo nilikuwa naomba sana hapa. Sasa jinsi ya kufungua hiyo Instagram, jinsi ya kuitumia, mimi sivijui hivyo. Kwa hiyo Mungu anisaidie sana, kwa sababu nimpata mtu ambaye ameona kwamba huyu mtu kumbe akiwezeshwa anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Ninawapenda sana. Tutaishia hapa, kunako siku nyingine tutakuja tena. Jina la Bwana libarikiwe. Namba ya simu 07 ile ya Voda 07 68 90 65 52. Hiyo ya Tigo 07 16 77 86 93. Utanipata Naomi Boniface Dickson. Karibu sana.